Naomba niwahakikishie tu mashabiki wetu kuwa Yanga hii tayari imeshaonyesha wazi kutatua tatizo la ubutu wa ushambuliaji. Naomba niwahakikishie tu mashabiki wetu kuwa Yanga hii tayari imeshaonyesha wazi kutatua tatizo la ubutu wa ushambuliaji. Sasa hiyo ni kauli ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Wananchi na izungumzia Yanga, na tunafahamu miongoni mwa changamoto iliyokuwa ikizungumzwa na mashabiki na wadau mbalimbali wa kimichezo kwa hapa nyumbani kwenye msimu uliomalizika ilikuwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wananchi Yanga, namna ambavyo walikuwa wakishindwa kuweza kuscore kwa maana kuweza kufunga, na wengi wakasema kwamba safu ya ushambuliaji ya soka ya Yanga ni safu butu, yani safu ambayo ilikuwa haiwezi kuweza kupachika mabao kwenye michezo mingi. Kwa hiyo ukifuatilia kwenye msimu uliomalizika kulikuwa kuna hiyo changamoto ndani ya klabu ya soka ya Wananchi. Sasa wameweka wazi kwamba tatizo limekwisha, tuseme hivyo au ni semeje au mnasemaje wananchi kwamba utata sasa kwisha. Karibu sana kwa ku subscribe, utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ukisha subscribe, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea, wote tuweze kupata taarifa hizi za kimichezo hapa ndani, bila kusahau nje kwa uchache sana, mara moja moja, sio mbaya, ila kwa nyumbani ni zaidi. Taarifa ni nyingi, mambo ni mengi sana ya kuweza kufahamisha. Wenyewe wanasema mjini bwana pame changamka. Ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Wananchi ya Yanga kuhusiana na dawa au suluhisho ambalo wenyewe wanasema kwamba limepatikana. Unajua, unapo teseka kwa muda mrefu alafu ikatokea ukaondokana na ile changamoto, unashukuru au mara nyingi watu hufurahia hilo jambo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela amesema kuwa hadi sasa tayari ana uhakika wa usajili uliofanywa na timu hiyo, huku akitoa sifa na kuhusiana na uwezo wa baadhi ya washambuliaji wapya ndani ya kikosi hicho cha soka ya ndani ya kikosi hicho cha timu ya Wananchi, nazungumzia Yanga, akiwemo Bwana Fiston Mayele ni miongoni mwa washambuliaji wapya ambao wameanza kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Mwaka huu kama tunakumbuka, mwaka huu mwezi uliopita, mwezi wa 8, walikuwa na tamasha la Mwananchi, na tamasha lile pia waliweza kuweza kulitumia kwa ajili ya kuweza kuona kikosi chao chote ambacho kilikuwa kimecheza kwenye ule mchezo, na pia kama nakumbuka waliiweka kambi kule nchini Morocco, lakini baadaye wakawasili, na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa bado hawajaingia, lakini walishakwisha kuweza kuwasili na kuungana na wenzao kwenye ile tamasha lao kubwa lilikuwa la wiki ya Mwananchi ambalo liliweza kuweza kufanyika katika uwanja wa Mkapa. Wachezaji wengi wamesajiliwa: Shaaban Juma, Fiston Mayele, yuko Yusuf Athan, Tonombe Mukoko. Tonombe Mukoko alikuwepo, la Dickson Ambundo ni mchezaji mpya, David Nairson, Abdallah Shebu Ninja alikuwepo, lakini wengine wengi tu ambao sita wa taja. Ameweka wazi Mwakalebela na kusema kuwa kati ya wachezaji wote aliwaona wakati akiwa Morocco ni dhahiri kuwa tatizo la ubutu wa ufungaji ndani ya klabu hiyo sasa linaenda kuweza kumalizika. Tatizo la ufungaji ndani ya timu ya Wananchi sasa linaenda kuweza kumalizika, na mnukuu hapa anasema hivi: naomba niwahakikishie tu mashabiki wetu kuwa Yanga hii tayari imeonyesha wazi kutatua tatizo la ubutu wa ushambuliaji, hasa kwa siku ambazo nimeona muunganiko wa Mayele, anasema hivyo, na Yakuba Son wakifanya mazoezi walivyokuwa kule nchini Morocco. Anasema naomba mashabiki wasubirie kuona uwezo mkubwa wa washambuliaji wetu mara tu baada ya michuano kadhaa kuanza. Mwisho wa kuweza kumnukuu Bwana Fredrick Mwakalebela. Wananchi, lile ule ugonjwa sugu Sasa umepata dawa bwana, ndivyo ambavyo naweza kusema au tusemeje kwamba ile changamoto ambayo ilikuwa inawakabili kwa misimu mfululizo imepatikana dawa yake, kwa maana safu ya ushambuliaji ilikuwa ikizungumziwa kwamba ni butu. Safu ya ushambuliaji haifungi mabao, safu ya ushambuliaji inacheza michezo mingi, lakini ukija kuangalia idadi ya mabao waliyoyafunga hayaendani. Kwa kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na timu hiyo ya Wananchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kuhusiana na swala zima la usajili waliofanya ndo wamehakikisha au wamewathibitishia kwamba usajili uliofanyika sasa unaenda kuweza kutatua changamoto ya swala zima la ufungaji au kwenye eneo la ufungaji. Ule ubutu sasa unaenda kuweza kupotea. Sio mechi mnacheza mechi nne, timu inafunga mabao manne, yani kwenye kila mchezo bao moja moja, michezo minne bao nne. Kwa hiyo unaweza kushangaa hata wakati mwingine timu inaweza isipoteze kwenye michezo yake, ila ukakuta kwamba timu wakati wa mwisho pale wa kutoa ubingwa au kukaribia kwenye mbio za ubingwa, unakuta timu imeshindwa kutoa ubingwa kwa sababu ya magoli ya kufunga na kufungana. Tunaona hivyo huwa zinatokea. Wakati mmoja Manchester United na Manchester City pia ilitokea hivyo, mtu alishinda kwa sababu ya idadi tu ya mabao ya kufunga na kufungwa iliweza kumpa yeye nafasi ya kuweza kuwa bingwa. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea, na Yanga ilikuwa inawakabili hiyo changamoto ya ubutu wa eneo la ushambuliaji. Sasa kama wenyewe wamethibitisha kwamba limepata dawa, maana yake ni kwamba tutarajie mambo mazuri na tutarajie mambo makubwa ambayo yatafanyika kwenye msimu mpya wa 21-22 ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Wenyewe wanasema kwamba kila mashindano ambayo watayashiriki watahakikisha kwamba wanafanya vizuri. Mashindano yote ambayo wataenda kuweza kushiriki kwa msimu mpya watahakikisha kwamba wanafanya vizuri, na ikiwezekana hata kuweza kutoa ubingwa au kuweza kuchukua ubingwa kwenye hayo mashindano. Kumbuka wanashiriki katika mashindano ya kimataifa, pia kumbuka wanashiriki kwenye mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na mashindano mengine ambayo yapo, Azam Sports Federation Cup. Hayo yote ni mashindano ambayo klabu ya soka ya Wananchi inashiriki. Kwa hiyo ushiriki wao kwenye hayo mashindano pia kufanya vizuri itategemea na aina ya kikosi ambacho wapo nacho. Kama kikosi ni kibovu, basi tutarajie wao pia watafanya mambo ya ajabu au mambo ambayo yatakuwa pia ni mabovu vile vile. Kikosi kitashindwa kuweza kufanya vizuri. Big up kwa Noel Thomas. Noel Thomas anasema lazima mikia watazima sigara Yanga oye. Da haya au lazima mikia. Bob FNF anasema very good. Anasema tuape time first Yanga oye. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Asante sana kwa maoni yako, na wengine wengi tuendelea kuweza kuwapa big up. Una nafasi ya kuweza kusubscribe na baada ya hapo utayacha maoni yako. Nikutakia wakati mwema kwa hivi sasa.